Mafuriko alisema kuwa serikali ina mpango wa kujenga nyumba za kisasa kuwasaidia waathiriwa. Nyoro pamoja na viongozi wengine wa Kenya Kwanza wamewarai viongozi kutoka mirengo yote ya kisiasa kuweka tofauti zao za kisiasa mbali ili kuhakikisha Wakenya wananufaika na miradi ya serikali.
Saka alichaguliwa na chama gani? Si mnajua? Si alichaguliwa na hiyo chama? Na mimi si niko ingine. Lakini sisi tunataka tuonyeshe Wakenya wote ya kwamba siasa haifai kuja katikati ya urafiki. Ukabila haifai kuwa katika siasa. Watu wanafaa kuwa wanaona sera za mtu. Shaka sisi hauwezi jua tuko mirengo tofauti hata hapo mbeleni.
Rais wetu pia atakuwa anatumana kwanza tuanze kufanya ile inaitwa model villages, kwa sababu mimi nimekaa hapa na nikaona hii makao hata kukiwa na jua hauwezi kaa ndani. Ni kweli ama si kweli? Hayo yote president wetu anajua, hayo yote deputy president anajua, na anajua hivi karibuni mtasaidiwa na mabati ndio tuanze kujenga nyumba angalau. Nataka hata mimi nikiwa Ndindi Nyoro, our work as we continue kutumikia wananchi wa Kenya is to support our president, whom we offer unequivocal support, unprecedented support, so that he can continue offering the good services he's offering to our Republic of Kenya, and of course with all the other leaders, the deputy president akisaidia rais wetu, na sisi tukiwa chini yao, all of us, our work is to offer them support. Our work is to discharge the duties ambayo wametupea ndio tupeleke Kenya yetu mbele. Huyu Mheshimiwa Ali Wario na DCC wamenieleza ya kwamba hii constituency ama sub county ya Tana Delta, it is 16,000 square kilometers.
Kina mama 200 kutoka jamii ya wafugaji Kajiado wamenufaika na kima cha shilingi milioni 5 kama njia moja.